Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili, sehemu ya nususi ya jinsia. Na kabla ya kuzungumza na Bikifimbo hapa na Charles Gashusha kama inavyo semwa vizuri, natumai tuangazie taarifa moja hapa. Huku ikiwa ni chini ya miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, wakazi wa wadi ya Galbet bado wanakabiliwa na kitendawili kuhusu ni mwaniaji rasmi wa kiti hicho kwa tiketi ya ODM, ambapo sasa wanasiasa wawili wamekuwa wakidai kuwa wagombea rasmi. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Imepita miezi 2 tangu mchujo wa vyama mbalimbali vya kisiasa kufanyika humu nchini, huku waliopita wakipokea vyeti vya kupeperusha bendera ya vyama vyao. Lakini kwa kiti cha Galbet kaunti ya Garissa, utata umeendelea huku baadhi ya wafuasi wa chama eneo hilo wakielezea wasiwasi.
Vijana hawa wawili wote ni vijana wetu, lakini vile chama inaendeza naweza kuwa na vita kati yao. Kwa hivyo tunaomba sasa party leader Raila Amolo Odinga atuletee kura ya primary tufanye hapa Garissa.
Na wananchi wa Galbeti sisi tuko imani, tuko imara kuanzia mwanzo hadi mwisho na Mheshimiwa Abdirizak Ismail Sheikh anayejulikana na iye.
Katika mitandao ya kijamii wawili hao wameonekana kujipigia debe, kila moja akishawishi wafuasi kuwa ndiye mgombea. Mvutano hiyo ilisababisha baadhi ya wazee kutoka kaunti ya Garissa kuingilia kati na kutuliza joto la siasa.
Yeah, it can cause conflict, but if we settle amicably and understand the situation that it's the legal system that is choosing somebody and it's not us. We only decide on the last day of the election who we want to select as our candidate.
Tulipozungumza na afisa wa IEBC Profesa Abdi Guliye kwa njia ya simu, anasema wawili hao wametakiwa kupeleka malalamishi yao kwa kitengo husika kusuluhishwa. Galbet ni kati ya wadi 30 katika kaunti